Ni shilingi 50,000, lakini nataka arudishiwe 5,000 yake, ndio halali yake, ili fedha ambayo inasoma kwenye tiketi ionekane ni fedha ambayo ametoa ndio fedha halali. Kwa ndio umeelewa?
Kiongozi, nimekuelewa.
Haya, shika hiyo hapo.
Mimi sawa sawa sawa.
Sikiliza kwanza, pokea maelekezo. Evans, umetoa shilingi ngapi? Imeandikwa ngapi? Huyu alitoa shilingi 60,000 cash. Evans, lakini kwenye tiketi yake imeandikwa shilingi 45,000. Arudishiwe shilingi 15,000, ni halali yake. Weka hapo. Charles Gavas. Charles Gavas. Charles yuko wapi? Ameandika Charles Gavas. Huyu ametoa shilingi 60,000, lakini tiketi yake imeandikwa shilingi 43,000. Arudishiwe shilingi 17,000. Aisha Bashiri, ulitoa shilingi ngapi?
Jana nimekata tiketi shilingi 60,000, nimeandikwa hapo 43.
Huyu ametoa shilingi 60,000, tiketi yake imeandikwa shilingi 43,000. Arudishiwe shilingi 17,000. Sawa sawa. Asipofanya hivyo, LATRA chukua hatua haraka.
Ndio.
Mambo ya leseni ipo kwenu. Sawa sawa. Shika tiketi hizi. Haya abiria, namba yangu ya simu. Wakikuzungusha unasema.
Chukua namba ya simu ya waziri.
Wale ambao wanifahamu, mimi naitwa Mwita Waitara, ndo naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ni mbunge wa Tarime vijijini. Haya, namba yangu ya simu ni 0767 na ninayo hapa 0767 221 344. Nitarudia 0767 221 344. Andika tu Mwita Waitara. LATRA masikia, naomba nirudie, nimesema chenji za watu warudishiwe na kampuni hii na tiketi zote nimekupa. La pili, mwenye kampuni hii wakati anafanya hatua ya kurudisha chenji za watu alete gari nyingine ili abiria waendelee na safari yao. Gari hii inaenda gereji ndio mbovu, abiria humu ndani sio wabovu.
Ndio.
Kwa asiende kusomba watu kule gereji, wasubiri mpaka atengeneze. Na kwa sababu tunataka mtu mwenye kampuni anayetoa huduma kwa abiria awe na gari zaidi ya moja, ili ikitokea dharura gari moja take over ili safari iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.